Kutoka Cairo, Misri. Karibu sana katika mchezo huu muhimu kweli kweli kwa pande zote mbili, kila mmoja akihitaji matokeo rafiki kwenda katika hatua inayofuata. Lakini ile dabi ya miamba ya kabumbu barani Afrika ni timu zenye thamani ya juu zaidi kutoka barani Afrika kwa maana ya vikosi vyao, namna ambavyo ameanza Rulani Mokwena leo hii. Langoni anaendelea kuwepo Ronwen Williams ambaye msimu uliopita PSL. Mwamuzi wa kati ni Louis Hangna Ndande kutoka Benin. Na hiki ndio chumba maalum cha VAR, mareferee ambao wapo katika pitch. Lakini kwa upande wa Ahly nao wamefanya mabadiliko kadhaa. Reda Slim akirejea tena ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kule Cairo. Marcel Koller, kocha raia wa Uswizi, lakini ndio kocha mkuu wa upande wa Nahd El Karn Al Ahly Sports Club kutoka kule Cairo, Misri. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena ndiye kocha mkuu, na mkabumbu tayari imekushaanza. Ni African Football Derby. Karibu sana katika uwanja wa Loftus Versfeld hapa Pretoria. Keka mpira ule katika nafasi, wajaribu kusogea ndani huku, na kwa cross inapita mpaka upande wa pili. Rulani ya kujilaumu, naweza kusema yeye ndo kapiga mpira ule. Pasi nzuri iliwekwa na cross safi kabisa ikachongwa, lakini hesabu ikwenda vizuri mpira. Haya, kipenga kimesikika. Masai Alende unakwenda nje. Ameweka mpira mrefu ndani ya box katika eneo la hatari na ukamata golikipa Mohamed El Shanawi. Amenyosha mpira mrefu Rivaldo, mpira unakwenda nje. Uwanja huu nini huwa kinamtokeaga? Alinyosha Rivaldo Coetzee na Mohamed El Shanawi akakaa imara. Aubrey Modiba, jaribio lake limekwenda nje, ni goal kick target. Mguu wa kushoto aliopeleka Mohamed El Shanawi akaruka. Kekana kujaza mpira ndani, kunacheza kwa kichwa, mpira na kataa golikipa Maseko. Mpira mzuri ulijazwa na Mokoena Thapelo, ukaenda kwa Thapelo Maseko akaujaza kwenye kichwa chake, lakini golikipa akakaa imara Mohamed El Shanawi. Aubrey Modiba, mpira mrefu ameujaza ndani huko, cheza kwa kichwa, mpira na ukamata golikipa Mohamed. Nyota wa kimataifa wa Uruguay Gaston Sirino aliyopiga mpira na Mohamed Abdul Moneim, lakini kwenda chini na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Vikosi vyote tayari vimesharejea, mashabiki ni wengi. Kumbuka kwamba hakuna kiingilio katika dimba hili. Karibu sana katika kipindi cha pili, Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly, mchezo wa African Football. Ile Ayende Marcel Nyachamale, Aubrey Modiba unakwenda nje mapema kabisa. Aliyekuwa mali Aubrey Modiba akanyosha na mguu wa kushoto, lakini hakuipata target. Marcel Ayende ndo aliitengeneza ikaenda, lakini haikulenga target. Wameshapokwa mpira ule kwenda kudhibiti Aubrey Modiba unjani. Sundowns wanalinyanyua taifa la njano, wanafanya vile ambavyo wanafanya mara zote dhidi ya Ahly hapa. Mamelodi Sundowns, Masandawana, Cabo Yellows, Abafana Bastyles wanatangulia. Bao la kwanza alifunga dhidi ya Petros Atletico de Luanda. Anaonesha tena makali yake. Mpira mrefu aliupeleka, golikipa na jitihada zote za kujaribu kuruka, lakini ikashindikana. Thapelo Maseko, huyu sio Mputa Maseko Wangoni, huyu ni Thapelo Maseko wa Masandawana, anaandika bao safi. Sundowns wananufaika katika hilo. Mamelodi Sundowns wa Ahly umejazwa ndani huku unacheza mpira ule katika eneo la hatari, unaondoshwa.
Imerejeshwa tena mali ile na Kaimara. Percy Muzi Tau amekwenda chini na mwamuzi ametoa faida kwa Percy Tau. Ali Malul amejaza ndani kule, Ronwen Williams amekaa imara. Imerejeshwa tena kwa kichwa Aliou Dieng katika nafasi, mpira unaupeleka nje. Timu ya taifa ya Misri ilikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya jambo lakini ikashindikana. Umeupaza mpira umekwenda nje ya target. Bado kwenye umiliki wa Sundowns, Themba Zwane, Masala Yende atakuingia ndani huku mbele zaidi inashindikana, wanaondoka Ahly. Rami Rabia akiwa analalamika Junio Mandieta. Hapa haki ya mtu haipotei, VAR ipo. Marcel Allende alipeleka pasi ile, lakini Mohamed Majid Afsha akamgonga kwa nyuma Junio Mandieta, nyota wa Argentina katika kikosi cha Sundowns. Cha kwa Junior kwa tena mpira katika nafasi, unakataliwa katika eneo la hatari. Sundowns anakamata mpira, golikipa Mohamed kwenda kudhibiti tena mpira ule, Teboho anakamata golikipa. Ndio shuti ambalo lilizaa goli pia, kwa ni shuti nzuri, maeneo karibia na yale, lakini pale ni mbali zaidi. Lakini akafanya jitihada za kuhakikisha anarejesha tena mpira katika himaya yake. Mohamed Afsha Majid ameweka mpira ule katika nafasi, Mohamed na kwenda mbele zaidi, Mohamed naijaza ndani katika nafasi, eneo la hatari, unaondoshwa mpira ule. Alipasua mpira akiwa katika eneo la kuotea, lakini alifanya jitihada nzuri, na hata hivyo Ronwen Williams alikaa imara. Dakika zinayoyoma, dakika ni ya 85 ya mchezo. Mandieta Hunia yuko na mpira na ujaza mpira mrefu katika eneo la hatari. Takufanya nini pale? Lesiba Mkuu, mpira umekwenda nje, mpira umekwenda nje. Kadi ya njano anaonyeshwa Rami Rabia, akionekana kumletea ukali zaidi mwamuzi. Majidi Afsha ameweka ndani kule, Percy Tau Muzi kwenye defreezer, lakini wa pili umepotea, umekwenda kwa golikipa Ron Ahly, anaweka mpira mrefu pembeni kule, na mpira umekwenda nje. Ikiwa bado malalamiko yanaendelea, fourth official amesogea pale katika benchi lile la kwenda kuteta jambo. Ronwell katika michuano ya rugby imejazwa ndani, anacheza mpira kwa kichwa katika nafasi, mpira ule unashindwa kuingia kambani, bado hatari, unakwenda nje. Mara ya mwamuzi ni kwamba offside. Mpira ambao uliupiga Bongani Zungu ulijazwa ndani huku kachezwa mpira, lakini wa mwisho pia wakaondolewa, ila ilikuwa tayari wapo katika eneo la kuotea na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Ni African Football Derby katika dimba la Loftus Versfeld. Full time, Mamelodi Sundowns 1, Al Ahly 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.